So hiyo story umesema ya BNB mnapelekonga kile ado umeenda wewe ushaipeleka huko pia?
Nishapelekwa huko, wanapelekanga wasichana kila saa tu, wanalala huko Sunday, Monday kuna wanaume wenye wanakuja
Wanaenda na wao ama?
wanalala na wao.
Eh.
We specific unafanya kazi gani?
Wani Wasomali tu ama pia sisi wa Kenya nini?
Hizi wasichana rika ndogo ndogo, wote, kabila wote wako ndani, kabila yote iko ndani.
Wote wote. Kuna wenye kuna wenye unajua marafiki zako wenye wako huko pia wamefungiwa.
So wasichana ni wengi huko ndani.
Wasichana na watoto, lakini wanachukuliangwa watoto wanachukuliwangwa, kuna mali wanawapeleka saa.
Na watu.
In short, anauzanga watoto, anafanya human trafficking, si ndio? Hiyo ndo kazi anafanyanga specific.
Lakini
Alafu anauza pia wasichana walale na wanaume, alafu yeye ndo analipwa, nyewe hamlipwi.
si hatulipi, si tukifika ni kwa mshahara na tudhulumu, ni kutupiga tu, kutukemea, au maagent ndo wanatufanyia hivyo juu boss hatumuonangi.
Na let me ask you na about wewe kufukuzwa, nini ulifanya, nini umekosa huko? That's why hiyo siku tuliona ulikuwa chased away.
Huo agent alinisuspect akasema ati amesikia story huku nje ati inaweza kuwa ni mimi ndo nilitoa siri yao huko nje. So alikuja tu direct kama ananifokea, ananifukuza nitoke kwa nyumba. Wale wengine walikuwa tu. Sasa alikuwa mimi nashindwa kwa nini anadhani mimi ndo nimetoa siri yao. Sijui kwa nini wanafikiri ni mimi.
Wow. Guys, mnaona venye maneno inaenda huku nje. Makoti, unaona aje?
Ni hata msichana simuelewi, msichana anawadanganya.
Anaweza kuwa anatudanganya.
Naweza wapeleka mpaka mali wanatoanga mafigo za watoto, mali wanachinjia.
Mimi na feel ni kama anawapima.
Naweza wapeleka
Unajua huko
Oh, kwa hivyo wako na kichinjio?
mali wanatoanga, wanachinjanga watu, hata wasichana pia, wasichana wakubwa.
Eh?
Makoti, unataka kichinjio Makoti, wewe ndo unapenda kuchinja.
Eh, siku hizi niliacha wala.
Leta kuchinja. Unasikia wanachinja watu.
So
So ni mwili za watu, ni pati za mwili wanatoanga za watu, si watoto peke yake, mpaka sisi. Kuna rafiki yangu mwingine pia aliniachanga tu hivyo, alienda katolewa maini.
Alienda akatolewa. So hata wewe kuna venye ukiwaboa anaweza kuchukua ndo kutoa kuwauze vitu zako.
Hata mi maisha nahofia maisha yangu saa hii kwa juu nimetoboa siri yao, wanaweza nifuatilia.
Alafu speaking of kids, watoto miaka ngapi?
Wao watoto wako.
Watoto kuanzia miaka 3, 5, 4, 5 panda juu.
Ah, sasa ni wenye wanatekwa nyara. Sasa wako.
watoto wako, umesema uko na watoto huko ndani.
First born ako na miaka ngapi?
Niko na 5.
Wa pili?
Sasa bado niyo ligi ya kuuzwa tu, wanaweza uzwa.
Wa pili ako na 1.5.
1.5 year.
Eh, huyo ni mdogo.
Sasa uko sure watoto wako ukirudi huko utawapata?
Sasa anatoshana na ule wangu.
Sasa hiyo tu ndo kitu niko na stress. Sijui watoto wangu pia labda washatolewa hizo
Nani alipeleka watoto wako huko? Walishikwa ama wewe ama
watoto nimewazalia tu huko, nilipata mimba tu huko.
Usikie alipata tu mimba huko juu wanalala na wanaume different.
Si unajua wanafanyishwa hiyo kazi ya brothel.
Eh.
Kulalishwa na wanaume na pesa zinaenda kwa ofisi.
Sasa sijui kibahati mbaya mimba ikaingia.
Sasa mimba ikaingia na ama
Na watakangi mtu atoe mimba, wataki.
Huku amua kutoka amua tu kuzaa.
Si mi peke
Kwani
Oh.
yangu
wanataka mnazaza watoto huko na bado wanauza hao watoto?
sasa
kama mi nilitekwa nyara kutoka Somalia, nililetewa nikiwa na 16 years. Wanataka hizi rika ndogo ndogo wenye wajui kutoa mimba na wajui kutumia family planning, wanatuzalisha.
wenye bado mjachanuka vile.
Kwa hivyo hata wanaume ya watu mengi CD.
Sasa wanatudanganya ati wanatulelea watoto, ati tuongojee watoto wa grow grow. Sasa mi sijui, rafiki yangu mwingine pia hivyo tu ndo aliendanga na watoto wake, tujaimuona.
Ulipoenda missing tu hivyo.
Haona ona. Hapa ni pale penye mwanaume anajisikia tu mzuri. Juu hapa halazimishi kutumia simu.
Sasa si huko sasa si kama
Alafu unajua tena wanahitaji watoto wadogo.
So
Eh?
Sasa wanatuzalisha, wanateka nyara watoto wadogo na bado sisi pia tuko huko ndani tunazalisha.
unawazalishia, unawazalishia. Na lakini ujue sasa mwenye alikuzalisha.
Sijui, huwezi jua, kuna mtu mwenye anajua.
So kwa siku unaweza lala na wanaume kama wangapi?
Wacha tu communicate.
Wawili, watatu.
Hata ikienda sana hata saba mnafikanga.
We?
Customer akiwa tu vizuri.
Customer wakiwa wengi hata saba.
Mm.
Cheka ni.
Nasikia
Hiyo ni wala hiyo ni kazi mbaya.
hata kama product promotion, huyo mtu anawatumia vibaya.
Na unajua kwanza kitu mbaya zaidi watu saba na watu wenyewe huwapendi, kitu ya kwanza, hamjuani
Hamjuani.
Hiyo ni wanawake.
na ni kila siku ni kama kawaida kama dawa.
Wana change, wanabadilisha badilisha wanaume.
Watu wanakuja,
Ujibadilisha mwanaume mmoja, unapatana mmoja kwa miaka ya 5.
Sijai huwezi enda na mwanaume mmoja kama ni wajana ukuje leo mwingine.
So like nikuulize, so like nikuulize, hao watoto unajua exact place yenye wako? Hmm?
Eh, najua lakini huko ni kustrict sana, watu waingiangi hivyo kimchezo.
Sasa huko penye kuko strict huko ndo tunataka tuende tuingie. Sawa.
Nitawapeleka, lakini huko sasa siwezi rudi, si nilishafukuzwa huko.
Hakuna cha uwezi rudi huko, tunaenda.
Labda mrudi mnichukulie watoto wangu.
Tunaenda wote, sisi hatujui huko.
Wewe unafaa wewe ndio unajua huko
Wewe ndio unajua shimo zote. Juu huko ndani,
Juu ile ni court bana.
vizuri.
ukiingia huko ndani ni kukubwa, kuna mabuilding, mabuilding, mabuilding na macontainer.
Makontainer ndo zimejaa huko ndani.
Si unataka watoto wako?
Mm.
So lazima uandamane na sisi.
Lazima urisk. Sawa.
Na mko na mimi mpaka dakika ya mwisho. Juu mimi nishatoboa siri yao, sahii wakijua ni hivyo.
Bana. Hujatoboa siri, hakuna kenye umetoboa hapo.
Maisha yangu iko kwa
Hata hujatuambia agent ni nani, agent mnafanya nao kazi.
Hujatuambia ni watu wangapi juu hiyo place ni kubwa sana.
Hujatuambia ni watu wangapi wako hapo.
Ama agent ni wangapi? By the way, ama agent ni wangapi?
maagent ni kama wa sita wako huko ndani, na
6.
Na venye
hao ni wenye wanachunga wako tu huko ndani, hao ndo wanacheza na rada huko ndani.
na sasa hao wenye
Wenye wanakuja kuiba watoto huku nje ni wagani? Juu kuna mmoja tulifuata aliiba mtoto.
Sasa mwenye tulifuata, ye ni agent ama ye ni mtu tu wa ground tu?
Mwenye mlikuwa mnabishana naye pale kwa mlango.
Na kwa gate hapo.
Ni agent, huo ni agent. Watu wa ground wanakujanga na mzigo kama wamedrop na wametoka.
Wameenda.
oh, so huyo ni wa hapo.
So agent ni kama alikuwa amekosa mizigo hiyo siku. Akakuja kwa ground yeye peke yake.
Ni kama.
So tumeamua tunaenda ama tuendi?
Labda niwapeleke huko mali wanatoanga,
Si labda utupe, si labda wewe, kwani unataka kubaki? Tunaenda wote. Wewe unakuwa mbele.
Unasema unatupeleka hapo mali wana nini?
mali wanatoanga, wanachinja, wanatoa nini za watu.
Wanatoa watu figo.
Mm.
Uko tayari kutupeleka?
Eh.
Uko ready?
Mm.
Na mbona mimi ama wewe unaonaje? Ama ni nini anataka kutuweka kwa trap, ni setup.
Ni setup.
Si set up, si mniamini, si nimewapea siri yote yenye kuko ndani. Kwa nini ni wa set up
Lakini
Alafu hawa
tena?
inaweza kwa ukweli
watoto wako.
Naweza
because
Speaking of hawa watoto wake, wewe ushaona sura ya watoto wako?
sasa yeye ndio aliwanyonyesha. Kwani nani aliwanyonyesha?
Eh? So unawajua vizuri, unawaelewa vizuri.
Tunaishi na wao tu huko kama home. Pia wao wanachezanga nao watoto wenye wanaletanga huko wanachezanga nao.
Sasa ukipiga hesabu ya watoto ni kama wangapi?
Wewe songe hivyo onekane kwa kamera vizuri.
Watoto ni more than 20.
Wamefika 200 hivi.
Wenye wametekwa nyara, wakifungiwa.
Wenyewe
Ni
Wenye hiyo siku
umeona wenye wametekwa nyara.
wengi.
unasikia anasema wenye walitekwa nyara hiyo siku wenyewe ndio alikuwa anafukuzwa eh.
Nyara hiyo siku ni more than 20.
20.
So kumaanisha kuna watoto wengi huko ndani.
Watoto 20 walikuja huko.
Na
DCI bana, usiingie bana, unasikia maneno. Bana ndio unafaa utusaidie hapa bana. Leo DCI hataki ati aonekane.
ona, kuna gari tukitoka, kuna pikipiki ziliingia mbili
Na gari ya
Mm.
na gari ya black pia ikatoka ndani.
black ilitoka.
Mm.
Hiyo gari ndio ya madam ama hiyo hao ni wao watu wa kulala na wanawake?
Nani my agent?
Labda hawa ni wale watu wenye wanakuja hapo wanalipa do, wanalala nao mademu wako huko.
Lakini ilikuwa family van.
Hao ni macustomer labda.
Ni customer
Ni customer.
Mm. Ni customer tu amekuja kuchukua msichana.
Na hiyo na hizo pikipiki zilikuwa zimebeba vitu kwa
Amekuja kuchukua msichana wanampeleka BNB.
BNB.
Mm.
kuna
Oh.
So mko na BNB zenu. Zenye tu mtu akitaka msichana anaenda kwa hiyo BNB.
Wanakuja wanachukua.
Unajua kopi yoyote ya BNB yenye yoyote yenye ushaienda, si unajua? Hiyo inaweza kuwa hapo.
Naweza wapeleka.
Na sasa huko mahali umesema wana nini?
Ni kwa kichaka, ni place ingine kwa kichaka.
Wana mahali wana
Lazima tujifiche. Na saa ni mchana unaona.
Mahali wanachinjia watu.
Mm.
Unasema hapo ndo saa zingine hata wana kidnap watu wanawaleta hapo kabla wapeleke kwa ile nini ya main. Eh?
So destination ngapi unajua? Mahali tunaweza mahali hizo.
Mbili tu, BNB na hiyo kichinjio. Huko mali wanachinjanga, wanatoa watu mafigo.
Unasema wanachinja watoto huko
Watoto hata wasichana wakubwa pia huko wanakatwa matiti.
na wa vijana wakubwa.
Sijaiona vijana huko, labda watoto vijana.
Sasa wewe unajua wazazi wako vizuri?
Wazazi wangu niliwaacha Somalia.
So hata wajui anything about you.
Wow.
So it's been 5 years amesema.
5 years.
Ngoja, alitoka akiwa 16, sasa ako na 22. That is how many years?
5 years.
5 years.
5 years.
Na niliwaacha huko. Nilitekwa nyara nikiishi tu kwa wazazi wangu.
Ngoja.
So hata wajai
Ngoja.
Hawajai nitafuta.
Umesema first born kwa miaka ngapi?
Ako na miaka 4 and a half anaingia 5, huyu mwingine ako 1 and a half anaingia 2.
Mambo amezaa kitambo. Kwa hiyo tu period hiyo 5 years.
So uliza hapo ukiwa 17 hapo.
Si nilikuwa mdogo nikiletwa huko.
Sasa hiyo miaka si ndio umesema mostly inachukuliwanga iko on demand. Which means kwa watoto wako kuna venye wanaweza
Watoto wangu pia hawayuko sahi.
uko sure wanaweza kuwa
wako wapi?
Labda hata wameshachinjwa, wameshauzwa, mimi sijui.
sasa si wanajua wewe ulitoka umekuja umeenda nje,
Wewe uko sure?
Mnisaidie tu nipate watoto wangu.
Lakini si uko na namba zao. Ni za
Sikutoka na simu, si walinifukuza usiku.
Sitakupromise kitu moja. Kama umesema ukweli, tutakusaidia mahali utaweza.
tutakusaidia.
Lakini kama umesema uongo,
Hakuna uongo yenye
ujue tu wewe.
Utajua huu ni nani.
nimesema hata moja.
utajua huu anaitwa Mr. Makoti aka Mapanga le
Huyu ni chinja ua. So guys, mmesikia information from this lady.
chinja huo.
Ametuambia everything that ina happen hapo nje, mmesikia. Na sisi kama family, watu tunajuana, watu we know our rights. I think hatuwezi mdisappoint. Maybe tunaweza kuwa willing to help because si ati tuna help to benefit ama tuna benefit mtu. Is because we know our rights. Sisi wote ni binadamu. Hakuna mtu anafaa kunyanyaswa hapa nje.
Alafu tena kitu kingine Solomo, nisikia watu wakisema oh, ile story ya kuna huyu msichana mwenye mama amekuwa na yeye hapa alikuwa na mmoja, nakumbuka ule mwenye alipigiwa simu na
Anaitwa Yasmin, anaitwa
kuna huyu, achana na huyu Yasmin, kuna huyu mwenye Emma alikuwa na yeye, huyu mwenye ule bibi ya ule ile nini huyo naona kwa anasema sijui tunamuweka nini,
Mzai. Ule mama mnono hivi.
Ni mzee Amos.
sijui watu wanasema yeye. So sitawaambia hivi, sisi by the way ingekuwa unaona vile tulitesanga Emma for the first time tukidhania ndo mama Malindi, unaona.
Ye mama Malindi.
So sasa hatutaki ku make the same mistake ambapo tuumize mtoto wenyewe, tuwe mtoto wenyewe, mtoto innocent.
Mtu innocent
That's why unaona tunafanya all this na simply because sisi wote ni binadamu. That's why tunajaribu, mtu si ako na right zake, ako na right ya usafi, ya kukula, kukunywa na pia shelter na kuishi.
kuishi.
So sisi si wauaji. We are trying to one dunia imekuwa mzuri. Sasa tukiwa kila mtu, mimi najua hata hapa vile hapa tuna nini, kuna watu watasema uweni huo msichana, unaona, uweni sijui nini nini, unaona.
Sisi ni binadamu.
Sisi wote ni binadamu.
Kumbuka
Ndio watu wengine pia huko wapate justice, kama venye watoto wenyewe wanaibiwa, wasichana wenyewe wanatumiwa, lazima tu hapo kwa in that process lazima tu mtu ata.
lazima watu wengine wakufe.
Lakini si ati tutaua kila mtu. Watu wengi, that's why jela ziko.
Hapana.
Jela ni za kubadilisha mtu.
Na unajua saa hii venye nini imekuwa, government imekuwa corrupt. Unaona washiki watu, hata ukishikwa unatoka.
Alafu kitu kingine unapata the matter was, unaona sasa unasema unaona kama msichana vitu anafanya si yeye anataka, unaona.
Wanasema ulihepa.
Unaona wewe kwa amekataa kutuambia mbona watoto wake wameshikwa. So unaweza pata tu mtu anakuja anateka nyara watu nini, kumbe hadi kuna mahali ameshikwa na nguvu. Umeshikwa mgongo, watoto wako wameshikwa, familia yako imeshikwa. So unaambiwa ufanye kitu ya nini?
Lakini like we say, huyu mimi bado sijamtrust until atupeleke hizo mashimo za hao watu mali wanakuwa.
By the way, she's the
Lazima tupeleke.
Tujione hizo vitu zenye anasema.
suspect. Yani suspect until proven guilty, si ndio?
Lazima. We have to confirm. Lazima.
So lazima please guys, we need your prayers and support. Tuone vile tunasaidia huyu.
Na hatuwezi kimbilia kuua mtu by the ama kote unauanga for no reason.
Hatuwezi kimbilia kuua mtu.
You just kill for mtu ana
Lazima
Lazima kuwe na evidence.
Evidence.
evidence na pia maybe you kill because Of saving someone ama unapigania rights ya mtu.
Another thing, you kill because maybe umepea mtu warning mara ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu naona huyu mtu ni
Eh, mara ya kwanza, mara ya pili.
Itabidi.
kama amezoea.
Mtu sasa by the no mtu kama Amos.
So like una execute tu.
Yeye na tunafaa tumshike, sijui tumuue aje. No mtu kama huyo.
Ule kila mtu ataenda na pati yake ya mwili.
Eh bana, ndio sasa tuone atarudi aje, mwili itarudi aje.
Wale wa miguu, wale wa kichwa.
Unaona? Mtu kama Amos sasa, no mtu kama huyo ameshinda watu wote.
Huyo sasa hata mkienda na pati yake si atarudi.
Atarudi aje? Tuta separate, naambia mimi naenda Kisii, wewe unaenda Western, mwingine anaenda eh.
Tunazika mali tofauti tofauti hizo nyama.
Sasa zikirudi yenyewe tutasema huyu mtu ama
But kama kuna mtu anafaa kuliwa ni huyo mtu mwenye anashika watoto wa watu, ajui chungu wa mtoto, anachukua watoto wasichana wenyewe hii design,
Sana sana mabosa hao.
Wanatumika vibaya.
unaona? So we have to know who is that guy. Tunafaa tujue huyo mtu ni nani.
Mi na bado huo mwenye anasema bosi wake Halima. Mi unajua mi nashindwa. Waislamu walianzanga shughuli kama ile.
Bana.
Sahii dunia imeharibika wa.
Unajua, acha nikwambia hata si mambo ya Waislamu, si mambo ya
Wala dunia imeharibika.
Sahii
Wakristo. Sasa ni mtu individual tu anaona tu ni anataka kujibenefit.
Anataka kujibenefit.
And if you are outside there, unaona hii video tafadhali. If you are doing this business, tafadhali stop it soon because we are coming for you.
Stop, because soon we are coming for you.
Hata kama utajificha wapi.
Tutajua.
Juu tunajua hapa kuna watu ambao wanajifanya tu wanapeleka watu Qatar, sijui wanawapeleka wapi.
By the
Unaona? You people, we are coming for you. Usijione mjanja.
Unadanganya mtoto wa mtu, unataka kumpea kazi, anatoa pesa. At the end of the day,
Mtoto wa mtu anatoka Western anakuja sijui wapi na wapi.
at the end of the day anaenda missing. Familia inajua mtoto wao alienda kazi, mtoto wenyewe anaenda missing, kumbe mshakula pesa ya mtoto.
Kitu ingine ni unaona pia napea advice wasichana wenye wako pale nje. Wasikuwa wana trust random guys wenye wako kwa social media.
Ehe.
Unapata mtu anajifanya ati yako so in love with you, maybe sijui ako wapi. Then unakuja tu kupatana na mtu, mtu anakuwa kwa hiyo Airbnb.
Alafu remember when the deal is too good, think twice.
Think twice.
Mtu hawezi, mimi siwezi juana na wewe kesho ati nimekutumia 10K, 20K.
Kesho naenda kuangusha mizigo.
Ama nimekubuyia hata iPhone, nimekuletea iPhone.
Eh.
Sasa unaona kwa
Don't be cheap guys.
Don't be cheap. So guys, we really need your support. Tuone hii nini vile tunaweza fanya. Maombi yenu sana sana, prayers ni kitu ya muhimu sana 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 sana. Alafu pia tuombe, umesikia Rafa kwa shida, si ndio? Tuombe Rafa zaidi. Sasa umesikia mmepanga aje by the way?
Wewe mmepangaje hiyo nini ya kusaidia Rafu?
ongea na Dangulo kwa.
Mnapanga na Dangulo kwanza?
Eh, tuone vile by the way Rafu, tuombeni Rafu mala yako. Hiyo mission yako na sijui ni ya Kisumu, kwenda Kisumu. So tafadhali muombeni sana. But wewe ambao uko huko nje. Alafu kuna hawa mapastors.
Kuna mapasta pia
Unaleta beliefs za uongo, unaona kama ile ya Shakahola. Tafadhali worship God in truth and spirit. Please, because we are coming for you. So guys, tutajipanga tuone mnafanya. Alafu there is a random call nimepata from someone. Sitaki kumention, imekuwa private number. Ametuambia tuende base fulani. So sijui tutafika hapo. Tuone.
Huyo anafaa tupeleke. Ama
So wacha tumwamkie kesho asubuhi.
Huyu anafaa kutupeleka hapo mali anafanyanga shughuli.
huyu mtu amrudishe huko kwa room.
Eh. Alafu tuende tuangalie huyo random guy ambaye amepiga tujui. Mimi amenipigia simu vile niko huko nyuma akaniambia kujeni sehemu fulani fulani kwa fulani.
Sasa nilikuwa na silaha yangu hata sijui iko wapi.
Hebu angalia. Ndio hii. So tunafaa tuone vile tutafanya.
Unajua cha kwanza mimi simu.
By the way, simu sijui imetoka wapi from random guy, sijui ni nani.
Ni private number.
Alafu vile anaongea sauti yake ni kama nini? Naona sauti vile anaongea ni kama inagwaragwara, huwezi jua ni nani.
Ama ni babu.
Ai, hapana, baba anaongea na simu.
So Mr. Makoti, unasema huyu msichana tumfanye aje?
Lazima atupeleke.
Unajua huwezi, ndio atupeleke, lakini huwezi muamini tena. Huwezi amini.
Hatuwezi mtrust bado.
Don't trust her.
Tusiweke trust yetu yote hapo kwa huyu msichana.
Kwa nini msiniamini na nimeuambia ukweli zaidi ya
Until
Inaweza kuwa ni setup ama inaweza kuwa, so don't trust
set up
You are guilty until proven
her 100%.
until proven.
innocent.
Lazima
'Cause mkiweka trust yenu kwake, then you people will be in big trouble.
Na we are ready. Si tuko ready. We call ourselves Mr. and Mrs. Ready.
so hatutamtrust venye tu Saka amesema.
But mimi niko eager kujua mahali wanachinjia watu. Mimi lazima nitafika huko.
Lazima atatupeleka kila mahali yenye tunafaa kujua.
I'm curious of that.
Na hizo vitu zenye ametuambia, stories zenye ametuambia hapa tunataka kuidhibitisha kama ni ukweli.
Kweli. Nasema watoto wawili, si by the way tutakusaidia.
Yeah.
Hata kama tutakurudisha Somali, si ndio? Hawa. Wewe ndio unajua safari.
Nitafutie fare nirudi kwetu.
Si sahi.
Utarudi tu, usijali.
Somali unaweza enda na gari kweli?
Eh?
Si sahi.
Somali mtu anaenda na gari?
Eh, lakini unakanga siku 2 ama unakanga siku 2 kwa barabara.
Eh.
Eh, si ndege.
So guys, stay tuned.
Ama gari moshi.
Huyu msichana pia hatumtrust hivyo. Lazima tunini. Si ndio? So guys, mahali mko mtuombe ndio ili tuweze ku rescue a lot of soul zenye zina.
Makoti shika hapo twende. Asitoroke.
Sasa muingize hapo kwa store.
Peleke kwa
Mpelekeni hapo.
Wapi niko nyuma? Nafungia kwa ile room ya pale.
Haya.
Muingizeni kwa store huko. Na leo hakuli kitu leo.
Hakuna kitu anapewa.
So guys, tunataka kukimbia hiyo mission yenye tumeambiwa tu nini. So we say thank you for staying with us. Keep tuned.
Tutawa update.
Keep tuned, but at the end of the day we need your support by subscribing. Subscribe hapo, piga subscribe, view, comment and share please. Hiyo ndio tu support ya muhimu zaidi unaweza tusaidia.
And don't forget to subscribe.
Yeah guys. Na hata mimi niko na silaha hapa yangu.
Eh.
Share to a friend.
Na kama kuna kitu ingine, kama kuna kitu unasikia na kusumbua hapo, sema ikutoke. Sema tu ikutoke.
Sema ikutoke.
Eh, so stay tuned.
Sawa.
Kuna Hawa Show, please subscribe hapo.
Kuna Solomo Official.
Alafu kuna Steve 001, please do something, do something, do something. Oh, kwa nimesahau guys. So ningependa kumalizia by the on 20th of this December.
December.
I think itakuwa on Friday next week. So please, tungeomba tu if you're outside there, kama kuna manguo uko nazo ama kuna connection to mahali, hata kama ni kwa Christmas, kuna watoto ambao tuko na watoto wengi zaidi zaidi zaidi, kuna watoto wengi, kama tuwatoe kidogo watu wawaone
Watoto wako wapi watoto?
wale.